Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Karibu kupitia YouTube chaneli yetu, tunakupa kile unachostahili ndani ya muda mwafaka. Barua ya GSM hii hapa, part 1 kabisa. Mwenyekiti Young Africans Sports Club, P.O. Box 1522, Dar es Salaam. Ndugu, yahusu mkataba wa Young Africans Sports Club na GSM Tanzania Limited. Husika na kichwa cha habari hapo juu. Kwa heshima na taadhima, nachukua fursa hii kuushukuru uongozi mzima wa klabu yetu ya Young Africans Sports Club YANGA, timu ya wananchi, kwa ushirika wenu kwenye mambo kadha wa kadha kwenye kuirudishia heshima na kutatua changamoto nyingi zilizokuwa zinaikabili klabu yetu. Ikumbukwe kuwa changamoto nyingi ziliikumba na kuendelea kuikabili timu yetu, na sisi tulijitahidi kuzitatua ingawa hazikuwa sehemu ya mkataba wetu. Nazo ni kumrudisha LAMINE Moro baada ya kukatiza mkataba wake, lakini mbili, kusajili wachezaji katika kuiongezea nguvu klabu yetu ambaye ni Bernard Morrison, Ditram Nchimbi, Haruna Niyonzima na Adeyum Saleh. Lakini tatu, kuwaleta na kulipa gharama zote za kocha mkuu, kocha wa mazoezi na viungo. Gharama hizo ni pamoja na mishahara, usafiri wa ndani, nyumba na tiketi za kwenda na kurudi makwao, yani Belgium, South Africa pia. Lakini kulipa mishahara, kulipa bonus za ushindi katika mechi zote timu iliposhinda kuanzia mwezi Disemba 2019, pamoja na ahadi kubwa ya ushindi kwa mechi dhidi ya watani wa jadi na kuitekeleza baada ya ushindi huo. Lakini tano, kulipa gharama zote za camp, yani hoteli kwa timu kuanzia mwezi Disemba 2019. Na sita, tiketi za ndege kwa wachezaji na viongozi. Lakini saba, kulipa na kugharamia uwanja wa mazoezi kwa ukamilifu wake. Hii ni pamoja na ukarabati wa uwanja na ununuzi wa vifaa vya mazoezi. Lakini nane, kulipa baadhi ya madeni ya nyuma ya usajili wa wachezaji. Aidha, yote hayo yamekuwa yakifanyika kwa mapenzi mema kwa klabu yetu bila kujali gharama nyingi na kubwa tunazolipa. Lakini pia katika kuelekea mabadiliko ya kiuendeshaji wa klabu, GSM ilitafuta wataalamu kuja kushauri na kusaidia mabadiliko ya kimfumo pamoja na kupata timu kubwa barani Ulaya itakayokuja kuwa ni timu rafiki katika kukuza maendeleo ya idara zote katika klabu yetu. Tati huyo yuko tayari na timu hiyo pia iko tayari kuja kuanza ushirikiano kwa gharama za GSM. Lakini kumekuwa na malalamiko mengi sana kutoka kwa baadhi ya viongozi kuwa GSM imekuwa na ikiingilia majukumu yao na wao ndio wenye mamlaka hayo waliokabidhiwa na wanachama. Kwa masikitiko makubwa, kauli hizi pia zimekuwa zikitekelezwa kwa vitendo. Usimamizi wetu umekuwa tu kwa yale tunayogharamia na kamwe hatukuwahi kutaka kujua mapato wala matumizi ya chanzo chochote cha YANGA. Ikumbukwe pia GSM imejitolea kwa hali na mali katika kuleta YANGA yenye maendeleo yake binafsi kupitia wanachama, na kamwe GSM haina nia ya kupokonya madaraka wala timu kutoka kwa mtu yeyote. YANGA ni wananchi na itabaki kuwa ya wananchi. Kwa barua hii GSM itabaki kuwa mdhamini wa YANGA kimkataba na kutekeleza yale tu yaliyo kwenye mkataba na kuachana na yote yaliyo nje ya mkataba. Aidha, kwa niaba ya GSM tunaomba radhi kwa yeyote aliyekwazika na ushirika wetu katika kuijenga klabu yetu, na tuliyafanya hayo kwa mapenzi mema tu. Tunawatakia kila la heri Katika mapambano na tutaendelea kuwa sehemu ya mabingwa wa kihistoria. Daima mbele, nyuma mwiko, for GSM Group of Companies. Sasa hayo ndiyo ambayo yametokea leo wakati GSM wakiandikia barua klabu ya Yanga juu ya haya ambayo yametokea. Nini maoni yako juu ya haya? Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.